Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Hamed ameeleza hayo wakati wa ziara ya kukagua barabara ya Fuoni daraja la Sheni hadi barabara ya Tunguu yenye urefu wa kilomita 5.8. Dr. Khalid amesema barabara baadhi ya wananchi wanajenga kwenye sehemu hizo, jambo ambalo ni kinyume na sheria.
Kuna baadhi ya wananchi wanaanza kujenga karibu na maeneo ya barabara. Tuliwaondoa kupisha kazi ya ujenzi, lakini wako watu sasa wanaweka makontena na wengine wanajenga kabisa katika eneo ya reserve ya barabara. Naomba nichukue fursa hii kwa nasi wananchi wote kuhakikisha kwamba maeneo ya reserve za barabara hayatakiwi kujengwa, na hiyo reserve ni eneo linalotoka katikati ya barabara ya kila upande mita 15 kuja nje katika kila upande. Eneo hilo linatakiwa liwachwe wazi, ni eneo la barabara, na hiyo iko kwa mujibu wa sheria. Kwa maeneo ambayo tayari tumeshapita na tayari tumeshalipa fidia na ujenzi umeshafanyika, mwananchi yoyote atakayekuja kujenga katika eneo la road reserve, hatua za kisheria zitachukuliwa, ikiwemo kuondosha majenzi yao hayo.
Dr. Khalid amewataka wananchi kutoa ushirikiano ili kutunza barabara na kuwanasihi kuacha kuchukua hatua mikononi mwao wakati linapotokea tatizo.
Barabara zinajengwa, lakini wananchi wanakata ili kupisha kwenda katika maeneo yao. Si ruhusa kufanya hivyo. Mwenye mahitaji yoyote ya kukata barabara kwa ajili ya kuenda katika eneo lake la makazi, ni vyema wasiliane na mamlaka, wasiliane na wizara ama idara yetu inayohusika na masuala ya ujenzi wa barabara, basi maombi yake hayo yanaweza yakazingatiwa kuliko kuchukua hatua yeye mkononi.
Ni Juma Mbaruk, ZBC.